Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo New Chapter, yani ukurasa mpya. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeshia pale ambapo Junior baada ya kutoka hospitali poka amefika nyumbani alianza kuandaa chakula tena, maana ilikuwa tayari ni saa 6 mchana. Wakati anaandaa chakula, Dijuma alikuwa amefika pale na kumtolea salamu mama mkwe wake ambaye baadaye akamwomba kuongea na Junior, alitoka nje mara moja kwa ajili ya kuongea. Walikuwa wanatoka nje kuongea kuogopa mama yao asitambue kitu walichokuwa wanaogopa zaidi ni kumpata mawazo. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu ya pili nikujuze nini kiliendelea katika simulizi yetu ya ukurasa mpya. Mtunzi wa simulizi hii ni Merisa Bahati Ibungu, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata burudani ya simulizi nzuri na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji. Junior, nimesikia Veronica amegongwa na gari. Juma kauliza kwa wasiwasi sana. Ndiyo amegongwa. What? Yan Juma alishindwa kuongea, hofu mashaka vilikuwa vimemjaa pagawa kweli kweli. Tulia bwana Shem, dada yuko sawa kabisa. Sema mgundo umepata shock. Junior kaongea kwa hali ya kawaida tu ili kumtoa hofu na mashaka. Kwa hiyo yupo sawa, yani hajafa. Afya alafu niwe kwenye hali kweli? Mbona ningekuwepo mochwari sasa hivi au ICU? Hospitali gani? Nimfuate mpenzi wangu na yupo na nani kule? Yupo hapo Kanengo, yupo na Mali. Okay, bye, tutaona baadaye. Dijuma alikimbia, utafikiri alikuwa anakimbizwa. Alifika kwenye barabara kuu akawa amechukua bodaboda safari kuelekea hospitalini. Ilichukua dakika 10 na akawa amefika hospitali. Alimlipa bodaboda na baadaye akawa ameingia ndani ya hospitali. Alianza kuhangaika kuulizia watu ambao walikuwepo mara pale kama walikuwa wanajua kuhusu dada aliyekuwa amegongwa na gari jana. Watu wengi walisema hawajui. Dijuma akaendelea kuzunguka huku na kule, na wakati akiwa anahangaika alimuona Mama Ali akiwa ametoka kwenye chumba fulani hivi. Aliamua kumfuata kwa haraka sana kwa sababu alikuwa ameambiwa Veronica yupo na Mama Ali. Shikamoo mama. Aliongea kwa haraka huku akiwa anapumua kwa kasi kama aliyekuwa anakimbizwa. Maraba, mbona hivyo? Mama Ali, eti Veronica amegongwa na gari? Yupo sawa, ondoa wasiwasi. Yupo sawa kabisa na anaendelea vizuri kabisa. Ilikuwaje? Mama Ali aliamua kumsimulia kila kitu kilivyokuwa kimetokea. Veronica anapitia wakati mgumu sana kiasi kwamba hata mimi namuonea huruma sana. Je, tunafanyaje sasa? Dijuma, unaweza kumuoa, ni sawa ili umsaidie kidogo. Natamani kumuoa Veronica ila Dijuma alishindwa kumalizia. Wacha kwanza nikamwone. Yuko wapi? Kwenye iko chumba nilichotokea. Mama Ali alimpa maelekezo. Dijuma aliingia ndani na kumkuta Veronica yupo kitandani amelala. Alimtazama, alikuwa yupo sawa. Bandage ilikuwa imeshatolewa na alikuwa yupo sawa. Sema baadhi ya makovu tu ambayo alikuwa ni ya kawaida tu. Siamini macho yangu. Dijuma aliongea kwa akiwa anamkagua, kweli alikuwa yupo sawa kabisa. Duh, asante Mungu. Dijuma hakutaka kumwamsha, alibaki kana msubiria amke baadaye waongee. Upande wa mtaalamu wetu Jordan. Jordan aliendelea na kazi yake kwa kuwa ilikuwa ni siku nyingi hafanyi kazi. Alichukua muda mrefu sana kufanya kazi. Ilifika saa 6 mchana bado yupo kwenye kazi tu. Muda huo Sabra alikuja kumuita kwa ajili ya kutumia chakula cha mchana. Aliinuka na kwenda mezani, alikuta tayari wapo mezani. Kaka, shikamoo. Diana alimtolea salamu Jordan. Marhaba kipenzi, mambo? Jordan alijibu kwa tabasamu, maana Diana ndo alikuwa anapatana naye sana. Poa kaka, jana sijakuona. Diana kamuuliza Jordan wakati wa mamake Diana alikuwa anamkata jicho mwanae, maana aliona kama mwanae ana shobo kwa Jordan. Ila Diana hakujali, akaendelea kuongea na kaka yake. Jana nilikuwa busy. Ukimaliza kula kuna kitu ambacho utanisaidia sawa. Usijali niweze habari sasa hizi, maana Diana amenifanya mpaka nisahau kabisa kuwasalimia. Jordan akaongea na kuchukua sahani. Tupo sawa tu, vipi wewe? Rais alijibu, ila mama yake mdogo ambaye ni mke wa babake pamoja na Sofia walibaki kimya kama hawajasikia. Nipo sawa baba. Jordan akajibu vizuri na kuanza kutumia chakula. Sofia alikuwa zake bize na sahani, maana yeye na mamake la umoja. Walikuwa ni familia tu. Yaani Diana, Sofia, Jordan, Rais na mke wake. Siku hiyo Rais alikuwa hana wageni kabisa. Kesho tutaelekea kwenye kikao, Rais alimwambia mwanae Jordan. Baba, sitakuwepo. Nahitajika kwa mama kesho. Jordan akamdanganya babake hakupenda kuondoka naye. Na kikao na wabunge wote, kwa hiyo unahitajika pia Jordan. Baba, nadhani umenielewa vizuri sana.
Mama ananihitaji kesho na wiki nzima sijafika kumuona. Jordan akaongea kwa sauti ya upole ili babake asijisikie vibaya. Nimekuelewa mwanangu. Asante baba. Mume wangu, wewe king'ang'anizi sana. Mtu amekwambia kwamba anakwenda kumuona mama yake, wewe bado tu unang'ang'ania tu. Mke wake alimueleza rais. Inatosha, nimemuelewa. Rais alijibu kiufupi maana alijua mke wake anaweza kulianzisha. Wakaendelea kula chakula mdogo mdogo. Jordan na rais wakamaliza chakula na kuinuka. Akabaki Sofia, Diana pamoja na mama yao. Diana, hiyo tabia yako ya kujifanya kwamba wewe ndo una upendo na huyo mjinga sitaki. Kuanzia leo sitaki kukuona ukiwa unaongea naye. Mama, sina shida naye, ni kakaangu, kwa hiyo kuongea naye ni kawaida tu. Hivi wewe mbona hutaki kuelewa? Hujui kama huyo ni mamako? Eh? Unamjibu tu unavyotaka wewe, si ndio? Ah, kwani nimejibu vibaya? Diana akamuuliza dada yake Sofia kwa mshangao sana. Inatosha. Na sitaki nikuone naongea naye. Na kuongea naye sio vibaya, ila shobo ndo sitaki. Mama yake alimkanya. Shobo gani kwa kakaangu? Sio kakaako yule. Umenywa naye ziwa moja wewe. Swali mama yake likamfanya Diana kumwona mama yake ni mtu mbaya sana. Mama, hebu acha kusema hivyo. Baba akisikia maneno hatojisikia vizuri kabisa. Inakuhusu? Inakuhusu nini wewe? Unajikuta mshauri wangu au sio? Potea mbele yangu. Diana alichukia na kutoka haraka kuelekea chumbani kwake. Alipofika chumbani kwake alichukua laptop yake na kwenda chumbani kwa kaka yake. Alimkuta yupo busy na kompyuta yake. Kaka, upo busy? Diana akamuuliza kwa madeko. Ndio, kuna kitu nataka nikusaidie? Ndio kaka. Ni nini? Kuna faili za mitihani hapa wamenitumia, natakiwa kuweza kujibu, ila kuna maswali kama sijaelewa hivi, ningeomba ufafanuzi zaidi. Ni mtihani gani? Wa chuo cha Canada. Baba akasema kwamba nitaenda kusomea Canada. Nipe basi nione kama ninakusaidiaje. Diana akafungua faili za mitihani kama amempa Jordani, baadaye akawa ameanza kumfafanulia, hatimaye akaelewa. Kaka, nimeelewa. Kumbe ni simple kiasi hiki. Diana alistajabu baada ya kufafanuliwa na kuelewa. Walimu ni wajanja sana, ila ukianza chuo tu hakikisha kwamba unakuwa serious mdogo wangu. Au mtoe dada yako sawa? Jordani akamshauri. Dada amezidi, yaani kurudia form 4 tu mara tatu. Mimi siwezi kabisa. Jitahidi basi mdogo wangu. Sawa kaka, asante. Ah, karibu. Diana akatoka na kwenda mara moja chumbani kwake kujibu maswali. Diana alikuwa na umri wa miaka 18, Sofia alikuwa na miaka 24. Sofia masomo yalishamshindaga sana akaacha kabisa, maana alikuwa hana akili ya shule, yani akili alikuwa hana kabisa. Baada ya kufeli mara tatu form 4 aliamua kuacha shule na kubaki tu nyumbani. Kitu ambacho baba yake alikuwa anachukia sana, na ndio maana kwenye mambo yake hakuwa anataka kumshirikisha Sofia. Rais alielekea chumbani kwake na kuwa busy na laptop yake. Alikuwa anapanga kuhusu kikao cha kesho, pointi zitakazoongeleka. Baada ya kumaliza kupanga, alichukua simu na kumpigia makamu wake Merini Ndumeme. Simu ilipokelewa kwa haraka sana, yani haikuchukua hata sekunde. Halo, Rais Rocky aliongea. Hello kiongozi wa nchi yetu, baba wa taifa. Merini Ndumeme alijibu. Unataka kufika nyumbani jioni kwa ajili ya kujadili kuhusu pointi tutakazokuwa tumeziongelea kwa siku ya kesho. Nitakuja kiongozi wangu, kauli yako haipingwi. Asante sana kiongozi wangu. Rais Rocky alimuita mwenzake kiongozi pia. Wakati anakata simu, mke wake alikuwa ameingia ndani kwa hasira sana. Mume wangu, nataka uniambie kuhusu huyu Jordani. Mbona unamwabudu sana? Kafanyaje tena mwanangu? Mbona unambembeleza sana? Yaani nashindwa kuelewa kila kitu Jordani, Jordani, kila kitu, kwa nini? Mama wa taifa alikasirika kweli kweli. Duh, aise, kwa hiyo mtoto aliyeishia form 4 ndo unataka niwe nampa kipaumbele tu kwenye mambo yangu? Rais akamuuliza mke wake swali ambalo lilikuwa linamkera sana. Na lilimkera haswa. Kwa hiyo sio wa kwako? Rais alicheka kidogo na kumtazama mke wake. Sitaki ubaguzi kwenye hii nyumba. Jordan ndo alinitambulisha mimi kama baba duniani. Je, ndo kanifanya hadi leo hii naitwa baba. Kwa hiyo Diana na Sofia hawajakutambulisha si eti? Yaani sitaki kuamini kama unamtilia mwanao wivu. Jordan ni mwanao tu. Maana umeolewa na babake. Jordani ameshawahi kuniita mama mimi. Unajua sababu? Sababu ananidharau sana. Sio kweli. Sababu kubwa wewe mama mwenyewe una wivu na mtoto. Hutaki mtoto apate furaha. Lengo lako nataka nimtoe hapa, si ndio? Na siwezi. Kuna kitu mama yake atakuwa amekulisha wewe, sio kwa, yani sio bure. Rais akaona isiwe kesa, alichukua simu yake baadaye akawa ametoka chumbani kwake. Moja kwa moja akawa ameelekea kwenye kiti chake. Mama wa taifa ni mkewe alibaki akiwa na hasira sana.
Upande wa hospitali, Dijuma aliendelea kumsubiri Veronica mpaka Veronica alipokuwa ameamka na kumwona Dijuma yuko pembeni yake kitandani. Veronica alitabasamu, baadaye akawa ameinuka na kukaa vizuri. Veronica, nini shida mpenzi wangu? Dijuma alimuuliza Veronica ambaye alimtizama na kuangukia kifuani kwake. Dijuma, nimegongwa na gari wakati nikiwa niko barabarani nauza vitumbua. Aliongea kwa mideko na kubaki anashikashika vishikizo vya shati lake. Pole sana mpenzi wangu, lakini unafahamu aliyekugonga? Hapana, ukweli sijawafahamu. Nilipoteza fahamu wakati nagongwa, hivyo sijaona walivyokuwa wameleta hospitali, na nashukuru kwamba amelipia kila kitu. Wangesubutu kukataa kulipia, ningekula nao sahani moja. Ah, afadhali wamelipia aise. Wakati anaendelea kuongea, daktari akawa ameingia naye na kumkuta Veronica yupo kifuani kwa mshikaji Dijuma. Vipi kijana? Daktari akamtolea salamu Dijuma. Poa kaka. Dijuma akamjibu kwa heshima, maana kidogo daktari alikuwa ni mkubwa kwake, japo wote walikuwa ni vijana. Mgonjwa wangu unaendeleaje? Afadhali sema tu mgundo ambao haujakaa sawa. Utakuwa sawa tu, usijali. Daktari alitoa mti mzuri wa rangi, baadaye akawa amemshika mkono na kumruhusu ashuke kitandani. Veronica jaribu kushuka lakini mguu ulikuwa ni mzito, hivyo Dijuma pamoja na daktari wakawa wamejitahidi kumuinua na kumsimamisha. Alishindwa kusimama peke yake, hivyo basi Dijuma alimshika mkono, baadaye daktari akawa amechukua mti na kumkabidhi. Jaribu kutembea mwenyewe. Yaani nimekuwa mlemavu? Veronica kauliza kwa huzuni huku machozi yakiwa yanamlenga. Hapana, utakuwa hivi kwa muda mfupi tu ila utakaa sawa. Mishipa ya mguu wako haijakaa sawa. Daktari akamtuliza. Kweli daktari? Dijuma naye akamuuliza kwa wasiwasi. Ndio. Cha kufanya huo unamtembeza na kufanya mazoezi ya miguu. Kumnyoosha japo na maji ya vuguvugu na kumtembeza tembeza. Nimekuelewa daktari. Njooni sasa huku. Mwanze mara moja kumtembeza. Dijuma alimshika Veronica mkono mmoja na mkono mwingine akawa ameshika mti wake. Wakaanza kutembea huku akiwa anamfuata daktari, maana ndo alikuwa anawaelekeza watakapofanyia zoezi la kutembea. Walifika sehemu fulani nzuri kabisa. Ilikuwa ni kama sehemu ya mkutano. Mtembeze hapa. Ajitahidi kutembea, aache mideko. Daktari akawa ameongea na kumtania Veronica, maana alikuwa anaonyesha kumdekia sana Dijuma. Usijali, mwana atapona tu haraka, mimi nipo hapa. Dijuma akamwambia daktari kwa utani. Basi bwana, daktari akawa ametoka na kuacha waendelee kufanya mazoezi. Walifanya zoezi huku Veronica akiwa na deka kwa Juma. Walifanya zoezi wakamaliza, ikabidi warudi wodini tena. Wakarudi na kumkuta Mama Ali ndani akiwa anarekebisha vitu masani na mambo mengine tu. Kumbe mlikuwa mmetoka? Mama Ali aliwatania. Hapana, tulikuwa tupo kwenye chumba fulani tulikuwa tunafanya mazoezi ya mguu. Juma akamjibu. Ni vizuri sana. Napenda sana kusikia hivyo. Natumaini kesho utaruhusiwa eh? Veronica kama ameulizia. Ndio, kesho utaruhusiwa, daktari ameniambia. Mama Ali akamjibu Veronica. Mamko sasa tunamdanganyaje? Juma kama ameuliza. Hata sijui mwenyewe nafikiria jinsi atakavyo mama atakavyolia, hata sipati picha. Basi tangalia cha kufanya, subiri nikiamka kesho nitapata uongo wa kumdanganya. Juma alimfariji Veronica. Ikulu sasa upande wa Jordani. Jordani alikuwa zake chumbani akaoga, baadaye akamevaa nguo zake. Wakati akiwa amekaa zake chumbani kitandani ametulia, alimuita Masudi ambaye alikuwa na chati. Masudi, naomba simu yako. Masudi alishtuka baada ya kusikia Jordani alikuwa anaomba simu yake. Alijua kwamba anataka kuongea na yule daktari wa Veronica. Masudi akachukua simu na kumkabidhi Jordani. Jordani akamepokea simu na kuanza kucheki namba, ila hakuona namba. Umemsave yule daktari? Jordani akameuliza bila kujua kama Masudi alikuwa ameshafuta tayari namba yule daktari. Nimemblock nikafuta na namba tayari. Unasemaje? Jordani alihisi huenda alikuwa hajamsikia vizuri. Sina tena namba zake. Masudi aliongea kwa uoga. Masudi, umefuta? Jordani akamuuliza kana kwamba alikuwa hajamuelewa. Kiukweli nimefuta makusudi kabisa, ila sio eti kwamba kwa sababu usipate mawasiliano, hapana. Nimeona nifute tu. Jordani alichukia sana kusikia namba zimefutwa. Masudi, unasemaje? Masudi alibaki kimya tu, alikuwa amekosa cha kujibu. Masudi, wewe ni rafiki yangu and not my enemy. Wewe sio adui yangu. Kwa nini unataka kunifanyia hivi? Unajua kabisa yule binti tunatakiwa kwenda kumuona, ila wewe unachukulia poa tu kukata mawasiliano naye, sio? Naomba msamaha. Masudi aliongea tu kawaida. Masudi, shut up. Jordan alipandwa na hasira, na wakati wa Abdalla alikuwa ameingia ndani, maana alikuwa yuko mlangoni tu kama mlinzi. Mkuu, kuna nini? Aliingia kwa spidi sana. Abdalla, unajua alichokifanya mwenzako Masudi? Hapana, sijui. Abdalla akajibu kwa hofu, maana alikuwa amefikiria huenda na yeye pia alikuwa ameingizwa kwenye kosa la Masudi. Masudi kafuta namba za yule daktari. Masudi, umefanyaje? Sio poa kabisa, yule binti atakuchukuliaje?
Abdalla naye akawa amemlaumu mwenzake. Masudi, naomba jichagulie adhabu. Naomba unisamehe tafadhali. Masudi alikuwa anazidi kuomba msamaha huku akiwa anashusha macho yake chini. Naomba utoke nje. Abdalla baki hapa. Kuanzia leo utakuwa unakaa mlangoni na urafiki na mimi na wewe ndo basi. Jordan aliongea kwa hasira sana. Abdalla akafurahi sana kusikia hivyo, maana alikuwa anaitafuta sana hiyo nafasi alikuwa haipati. Masudi alijaribu kuomba msamaha ila Jordani alimkatalia kabisa. Masudi alitoka nje na kumkuta Rama yuko pale mlangoni kama kawaida. Kulikuwa ni mbona mkuu kama anafokafoka huko? Masudi alikosa cha kumjibu. Nini Masudi, mbona hivyo? Rama akamuuliza baada ya kuona Masudi hayupo sawa. Acha tu mwanangu, nimefukuzwa huko ndani. Masudi aliongea kwa unyonge na kusema alipokuwa amesimama Abdalla. Nini tena bro? Ah, si Abdalla amechukua nafasi yangu, yani baada ya mimi kukosea. Umefanya nini Masudi? Nimefuta namba za yule daktari bila ruhusa yake. Ah, umekosea sana. Unajua mimi nahisi kitu Masudi. Huenda mkuu kashampenda yule binti. Ah, hata mimi nahisi hivyo. Sio jaribu. Si yule binti sio. Hey. Asitaki kufanya kosa mara mbili. Kwa hiyo hebu tuache kuongelea hili, tuache kuongelea mada tafadhali. Rama aliamua kukaa kimya, hakuendelea kuongea tena. Jordan na Abdalla wakiwa wako chumbani sasa. Abdalla, naomba kutumika na wewe kama rafiki yangu. Kesho kuna sehemu tutaenda, yani pale tulipokuwa tumefanyia ajali. Naomba kumtafuta yule binti ifahamu kwao. Ameshatoka hospitalini? Sijui, ila nafikiri kwamba atatoka kesho. Sijui saa ngapi, ila tutaamkia tu asubuhi saa 2 tuone kama tutaweza kuwakuta pale. Sawa mkuu, hakuna shida, mimi nipo. Siku ilipita kama hivyo. Asubuhi kulikucha kukapambazuka. Upande wa hospitali alipo Veronica, mama yake alikuja kuamshwa na daktari kwamba walikuwa wanaweza kutoka kuelekea nyumbani na ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Daktari aliwaelekeza baadhi ya dawa na kuwapa maelekezo jinsi ya kuweza kutumia na kuwapa tarehe za kurudi kwa ajili ya kufanya uangalizi. Utakuwa sawa mama, usijali siete. Daktari akamueleza Veronica. Asante sana, nimekuelewa dokta. Sawa, ila zingatia dawa kwa kweli, maana dawa ndo itakufanya uwe sawa. Mguu wako fanya mazoezi kama kawaida, si eti mama? Nimekuelewa dokta, wala usijali. Baba, tunashukuru sana kwa huduma yako. Kweli umetuhudumia ipasavyo na Mungu akubariki sana baba. Mama Ali aliongea, wala usijali mama, ndo kazi yangu kupigania uhai wa mtu. Asante sana baba. Daktari alitoka na kwenda zake. Mama Ali alifungasha kila kitu na baadaye akawa amepiga simu bajaji kwa ajili ya kuweza kuja kuwachukua. Baada ya dakika kama 5 hivi bajaji ilifika na kumpigia simu Mama Ali kuwa tayari kumeshafika. Bajaji imefika, hebu jitahidi basi kushuka kitandani hapo twende nyumbani. Mpigie simu Dijuma aje kwanza. Veronica alimueleza Mama Ali. Mama Ali akachukua simu na kumpigia simu Dijuma. Haikuchukua hata muda, Dijuma akawa amepokea simu. Baadaye Mama Ali akawa amemkabidhi simu Veronica. Hello. Hello baby, niambie umeamkaje? Nimeamka salama, tunamshukuru Mungu. Tumeruhusiwa eh? Nipo njiani nakuja kipenzi. Msitoke kabla sijafika eh. Sawa, utatukuta tu nje, kuna bajaji ambayo imekuja kutuchukua. Sawa, nakupenda eh. Veronica alivyoambiwa nakupenda, Isaka mtazama Mama Ali akashindwa kujibu. Dijuma alimuelewa baada ya kuona ukimya Veronica kujibu. Baadaye basi nakuja mama. Dijuma alikata simu. Baadaye Mama Ali alimsaidia kumuinua na kumsimamisha, akamkabidhi mti. Wakaanza safari ya kutoka nje. Walitoka nje na kupanda kwenye bajaji. Wakati huo Dijuma alikuwa ameshafika na kuwaona kabla hawajaingia kwenye bajaji. Dijuma alimlipa bodaboda na baadaye akawafuata kwenye bajaji. Za asubuhi Mama Ali. Salamu baba, wewe je, uko sawa? Niko sawa kabisa. Dijuma alikaa karibu na Veronica na kushika mkono wake. Vipi mke wangu, umeamkaje? Afadhali ese. Vipi mama, mkamkaje? Yupo tu vile vile kama kawaida. Nimepitia pale nikawa nimemwacha Junior akiwa anapika uji wa unga. Sijui akiniona itakuwaje. Veronica aliongea kwa huzuni sana. Nimeshajipanga jinsi nitakavyokuwa nimeongea naye, wala tusiwe na wasiwasi. Safari kaanza na kuelekea nyumbani. Hatimaye walifika kwa Veronica. Mama Ali kuingia ndani, aliomba kwenda nyumbani kwake akaangalia watoto wake, maana siku zote hizo alikuwa ashinde nyumbani. Mama Ali, kwa kweli sijui nisemeje, yani nashukuru sana kwa kuwa upande wangu, kwa kusimama kama mama yangu. Nimefarijika sana Mama Ali. Veronica alitoka na machozi, Dijuma akampangusa machozi.
Acha kulia Veronica, mamako asije akasanuka hapa, acha kulia kabisa. Nitakuja kuona baadaye. Mama Ali, shukrani kwa kweli. Juma naye alimshukuru. Mama Ali akaondoka na hatimaye Veronica alikuwa ameingia ndani kwao. Mama alikuwa macho anatizama juu kama kawaida yake na alimuona Veronica akitembelea mti, alishtuka sana na kustaajabu, akatamani kuongea ila ndio hivyo uwezo alikuwa hana. Mama, nipo sawa, hata usifikiri vibaya. Veronica alijitahidi kujiweka sawa na kujifanya hajaumia ila alikuwa ana shock kabisa. Alimsogelea mama yake na kumbusu kwenye paji la uso. Mama, Veronica yupo sawa ila amegongwa na gari bahati mbaya, ndio maana yuko hivi, ila atakuwa sawa tu. Mama machozi akamtilika baada ya kukumbuka mume wake naye alikufa kwa ajali ya gari. Mama alianza kulia, kitu ambacho Veronica alikuwa akitaki kabisa. Veronica alijikuta na analia naye pia. Wakati wa jioni alikuwa zake huko msalani. Basi alikuja na kumkuta dada yake akiwa amerudi. Alifurahi sana kumuona dada yake. Alikuwa na vya kuongea ila akabaki kimya baada ya kukumbuka kwamba siku ile jinsi dada yake alivyokuwa amemkaribia kwa sababu ya kuongea vitu mbele ya mama yake. Veronica alianza kumfuta mama yake machozi na kumwomba anyamaze. Mama alinyamaza maana Veronica alikuwa ameanza kuongea maneno ya faraja mpaka mama yake mwenyewe akakaa kimya. Mama, nimerudi, kwa hiyo hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa mama kipenzi. Veronica alijiforce kutabasamu. Walikaa mpaka saa mbili. Dijuma kadai na kwenda kazini, basi Veronica alimruhusu bila shida. Upande wa Jordani sasa. Jordani aliamka asubuhi akaoga na baadaye akawa amevaa nguo zake nzuri za kawaida tu, jinsi na mpira wa kawaida. Akaelekea sebuleni kupata chai, alikuwa anatumia chai haraka sana yani. Wakati huo makamu wa rais alikuwa ameingia, Mary Ndumeme alifika na kujiunga mezani kupata chai. Jordan Ndumeletu, utamuoa mwanangu Mariana. Makamu wa rais alimtania na Jordan akatabasamu kwa furaha. Usijali, mimi sidhani kama Mariana atakubali. Jordan kama ameongea kiutani. Anavyokupenda, hujui. Yaani kila muda ni Jordan, Jordan mpaka nachoka yani. Poa, nitamuoa. Ila tunaweza kufanya haya mambo kuwa kweli kama hautojali Mr. Merin. Rais kama muelezea makamu wa rais akiweko serious bila utani. Naweza kupenda kwa kweli, sisi ni ndugu, tumetoka mbali sana. Watoto wetu wafanye jambo basi. Makamu wa rais aliongea kwa kutabasamu. Wakati wa Jordani mawazo yake alikuwa mbali sana. Alikuwa anamfikiria Veronica atampataje. Alikuwa wala ajali kuhusu babake na makamu wa rais Mr. Merin. Hivyo aliinuka na kutoa heshima na baadaye akawa ameondoka chumbani kwake. Akamchukua Rama pamoja na Abdalla wakaondoka zao, kwa kuwa rais alikuwa anajua kwamba mwanae atatoka siku hiyo, wala hata kuongea kitu kibaya zaidi ya kumtaka tu mwanae awe makini na ajichunge. Jordan alifurahi baadaye akawa ameondoka na kufuata gari lake, kama amemchukua Jojo akapanda kwenye gari safari moja kwa moja mpaka hospitali alipokuwa amelazwa Veronica. Walitembea muda dakika 40, kulikuwa kuna umbali kabisa kutoka Ikulu ambapo ilikuwa ni area 47 hadi kwao Veronica ilikuwa ni area 43. Kulikuwa na umbali kidogo. Baada ya hizo dakika 40 walifika hospitali, wakawa wameingia hadi ndani. Abdalla na Rama walianza mchakato wa kutafuta daktari. Jordan akawa amebaki kwenye gari yeye pamoja na Jojo. Abdalla akamwona nesi mmoja ambaye alikuwa na kisinia mkononi mwake, kulikuwa na bandeji hivi pamoja na kisu. Samahani nesi. Abdalla kama amemtaka nesi asimame. Bila samahani, nikusaidieni kaka? Nilikuwa namuulizia binti fulani hivi ambaye alikuwa amepata ajali juzi tu hapa, si ndio tulikuwa tumemleta hapa juzi hiyo. Ajali? Ndio, ila hakuumia sana. Ajali ilikuwa ni ya kawaida tu. Kiukweli sijui kabisa kuhusu mgonjwa huyo, ila subiri daktari yupo kwenye chumba cha operation, subiri tu akimaliza utamuuliza, mimi sijui kuhusu huyo mgonjwa. Duh, asante nesi. Nesi akaondoka na kuacha pale Rama pamoja na Abdalla ambao walikuwa wamekuja, hawakujua hata nini cha kufanya. Tunafanyaje sasa? Rama akamuuliza Abdalla ambaye alikuwa hana hata jibu. Hata sijui mwanangu. Cha kufanya tumsubiri daktari atoke kwenye chumba cha operation tumueleze. Idea nzuri, basi tukamjulishe mkuu. Wakatoka na kumpelekea habari Jordani. Tumsubiri daktari, huenda yeye ndo ambaye atakuwa anajua kama bado hapo au vipi. Jordani aliwaunga mkono. Ila tunatakiwa kuwa ndani ili tujue kama ametoka au vipi. Abdalla akamwambia Rama, ya, mbaki mle ndani. Wakarudi ndani tena hospitalini kumsubiria daktari atoke kwenye chumba cha upasuaji. Wakati anaendelea kumsubiria yule nesi alipita tena, Abdalla akamuita tena. Nesi hakukata, aliwafuata tena ili kuwasikiliza. Samani, tumekuchosha eh? Bila samani usijali, ndo kazi yangu mimi kuwasikiliza wagonjwa.
Tunataka kuulizia kuhusu muda atakaochukua kwenye chumba cha operation. Nesi alitazama kwenye saa yake ya mkononi. Kuna baki kama lisali 1.5. Du. Bado tuna kazi ya kusubiri aise. No, subiri nikiwa ni muhimu. Nesi aliongea na baadaye kama ameondoka zake. Basi warudi kwenye gari kusubiri muda ufike ndo aingie, maana kubaki mle hospitali sio poa. Walimuelezea Jordani kinachojili, alikubali kusubiri Jordani wala hata kupinga. Waliendelea kusubiri mpaka lisali 1.5 likapita. Jordani na Abdalla wakawa wametoka kwa ajili ya kwenda kuongea na daktari. Asi Jordani alitamani kukutana na daktari yeye mwenyewe. Walifika, hatimaye alitoka kwenye chumba cha operation, lakini bahati mbaya hakuwa daktari yule walikuwa wamemzoea, alikuwa ni daktari mwingine ambaye hakuwahi kabisa kukutana naye hapo kabla. Jordani alihisi kukosa nguvu ghafla. Huyu binti sio hatima yangu aise. Jordani akaongea moyoni mwake. Naweza kuwasaidia? Daktari akamuuliza Jordani, alishtuka na kumtazama daktari. Ndio, tunahitaji msaada wako, ila tulikuwa tunamtafuta yule daktari mwingine, sio wewe. Abdalla kama mjibu. Tupo wengi, ila hata mimi naweza kuwasaidia mkiniambia shida yenu, nitawasaidia tu. Kiukweli tunahitaji msaada, ila yule mwenzio ndo ambaye angetusaidia. Kuna binti alikuwa amegongwa juzi hapa, ila hakuumia sana. Sijui kama unamfahamu. Yule akaongea, ya namfahamu. Ameruhusiwa leo. Unajua jina lake? Ah, du, sijui kwa kweli, maana wagonjwa ni wengi sana, kwa hiyo nachanganyikiwa kushika jina sio rahisi. Ila angelikuwa Daktari Jacob kiukweli angemfahamu jina, maana yeye ndo ambaye alikuwa amempokea, alafu alikuwa akimhudumia sana kuliko mimi. Tunampataje? Jordan akamuuliza, maana alikuwa na hamu sana kumuona Veronica. Subiri niwape namba za kwake. Tusaidie namba zake. Jordan alifajika kidogo kuona kama amepata namba tena. Daktari akawapa namba za Daktari Jacob. Jordani alifurahi kupewa namba. Alichokifanya, aliweka namba ile kwenye simu yake. Aliogopa kufanyiwa tena kama kile kitu alichokuwa amefanyiwa na Masudi. Walitoa shukrani na baadaye wakatoka na kupanda kwenye gari. Jordan akaanza kumpigia simu Daktari Jacob, ila bahati mbaya simu ilikuwa inaita ila hakuwa anapokea. Akampigia mpaka kachoka. Tuondoke. Jordan akaongea kwa hali ya kuchukia huku moyoni mwake akimlaumu sana Masudi. Tunaelekea wapi sasa? Jojo akameuliza. Pale tulipofanyaga ajali pale. Tukaulizie kwanza kwao. Jordani alikuwa na hamu mno ya kumwona Veronica. Safari ikaanza kuelekea ambapo ajali ilikuwa imefanyika. Hatimaye alikuwa amefika na Jordani mwenyewe akawa ameshuka akivalia miwani meusi na kuanza kuulizia watu. Abdalama akawa anamfuata nyuma, maana hawezi kumwacha peke yake. Kila mtu alikuwa anasema hamjui huyo dada. Kaka, unaulizia mtu hata jina ufahamu? Dada mmoja hivi akamuuliza mpaka Jordani mwenyewe akajiona ni mjinga, ila anafanyaje sasa? Ndo anataka kukutana na Veronica. Dada yangu, hata jina sijui, ila nikimwona naweza kumtambua vizuri sana. Jordani akazidi kujitetea. Cha kufanya ufahamu hata jina lake basi, maana jina itakuwa ni rahisi kidogo, alafu pia muonekano pia itasaidia. Jordani akazidi kumwelekeza. Asante dada, ila ni mweupe kabisa. Subiri tutaulizia jina, tukifanikiwa tutarudi. Haya kaka zangu, mimi nipo hapa siku zote na kaanga chips zangu hapa. Ukinikosa hapa mida kama hii hapa, yani ni tatizo. Oh sawa, kwa hiyo kesho basi. Jordani akaongea na baadaye akawa ameondoka. Alipanda kwenye gari na kuondoka zao. Twende kwa mama nikamuone, Jordani alimueleza Jojo. Jojo akaanza safari ya kuelekea kwa mamake na Jordani. Upande wa Veronica nyumbani kwao. Veronica alimuelekeza mdogo wake Junior yake mkaa kwenye jiko, baadaye wawashe moto apike, maana ilikuwa tayari saa 5:42. Junior alifanya hivyo na baadaye Veronica alianza kupika chakula. Walikuwa wanapikia nje uani, mama yake alikuwa yuko ndani. Junior mdogo wangu, wale watu walionigonga sijawaona tokea nipo hospitali hadi leo nimerudi sijawaona. Na hata kuwafahamu tu siwafahamu. Veronica alimueleza mdogo wake ambaye alikuwa anakata kitungu. Dada, achana nao, mradi upo sawa tu hata kama umegongwa ila hujaumia. Nashukuru Mungu kwa hilo. Ila au wakaka ni watu wabaya sana. Hata kupiga tu simu basi kuulizia hali yangu jamani. Sisi maskini hatuna umuhimu kwenye dunia hii kweli bwana. Ah, wasikupe kisukari dadangu. Kikubwa tu ni kwamba uhai haujafa. Sawa, ila naumia kama mwanadamu. Veronica hakufurahia kuona akina Jordani hawajaja kumuona. Chakula kilikamilika wakaanza kula. Baadaye Junior kama ameenda kumlisha mama yake chakula, akampa na dawa. Junior, ulikuwa unampa mama chakula wakati sikuwepo? Veronica alimuuliza mdogo wake kwa mashaka, maana aliona kama hali ya mama yake haipo sawa, hata kuongea hawezi kabisa. Ndio dada. Junior, mbona mama yupo sawa? Hajaongea tokea nimefika hapa. Nipo sawa.
Mama akaongea baada ya kuona Veronica anaanza kuhisi Jordani alikuwa hafanyi huduma kwa mama yake. Veronica alifarijika sana kusikia sauti ya mama yake kwa mara nyingine tena. Mama ukiwa kimya, mimi waga napata mashaka mamangu. Veronica aliongea kwa unyonge ili mama yake aamini kama kweli hawapendagi akiwa yuko kimya. Na ni shauri kutoka kwa madaktari walikuwa wanaambiwa kwamba wewe wanamfanya mama yao anakuwa anaongea. Upande wa Jordani. Jordani alifika nyumbani kwa mama yake akiwa amechoka akili na mwili vyote. Kutoka kwa Veronica na kwa mama yake ilikuwa ni dakika 20 tu. Jordani alifika na kujitupia kwenye sofa kwa mchoko sana. Mama yake alitokea chumbani baada ya kusikia kuna mtu sebuleni. Mwanangu jamani. Jordani akawa amefika na kukaa kwenye sofa alilokuwa amekalia Jordani. Mama, mimi huyo hapa. Niambie sasa. Jordani, umenisusa sana mwanangu. Hapana mama, bize tu hapa na pale. Unanifanya nikusahau. Lakini Jordani, umestopisha kujenga nyumba yako kwa nini? Mama, vitu ni vingi sana kichwani. Nyumba nitajenga tu, maana nilipokuwa imefikia ni pakubwa sana. Kuna bakia kumalizia tu mambo madogo madogo. Chakula vipi utumii? Maana Benita ameshapika. Sina njaa na stress zangu tutasitakula. Jordani akaongea kwa unyonge sana. Nini tena baba? Sipo sawa tu mamangu. Sitaki kujua. Mama, acha tu. Jordani ajitahidi sana kumbembeleza mwanae mueleze ukweli, lakini Jordani aligoma. Basi walikana kuongea mengi zaidi. Ilipofika saa 8 Jordani akamwaga mama yake akawa ametoka na kuelekea zake kutazama nyumba yake ambayo alikuwa anajenga. Baadaye akamerudi kwao. Bahati nzuri alifika kabla babake hajafika nyumbani. Aliingia chumbani kwake akiwa haelewi nini cha kufanya. Alichukua simu akajaribu kwanza kumpigia Daktari Jacobu, hatimaye simu iliita na kupokelewa. Jordani aliingiwa na furaha kubwa sana. Moyoni mwake alijua kabisa kwamba amepata msaada. Daktari Jacobo, du aise, nimekusaka sana leo sijakuona bro. Jordani aliongea kwa kuonesha kwamba alikuwa anamtafuta sana. Pole sana ila sijakupata pata. Asi ndo wale watu ambao tulikuwa tumemleta yule binti ambaye alikuwa amegongwa. Oh, Veronica. Jina lake ni Veronica? Ndio. Kwani hata jina ulijui? Ndio, siku ile sikuulizaga hata jina lake aise. Ya, ndo Veronica. Asante sana, nampataje sasa? Sijui kabisa, sina address yao, hata namba yao pia sina. Du. Na nilikuwa nategemea kuwapata kupitia wewe. Sikuchukua namba zao kabisa. Ila cha kufanya ni kusubiri kirudi kwenye marudio, au kama vipi nenda kaulizie maeneo yale ambapo ajali kumefanyika, muulizie tu kwa wale watu. Nimejaribu kuulizia ila nilikuwa sifahamu jina lake. Labda nirudi kwa mara nyingine tena kuulizia, maana tayari nimeshalipata jina lake Veronica. Yupo na mdogo wake pia wa kiume. Au ulizia kwa Mama Ali, maana yule mama aliyekuwa anamuuguza anaitwa Mama Ali. Ulizia wote utawapata tu. Sawa, asante sana daktari. Tutazidi kuongea, natamani ningefanya hata leo ila imeshakuwa too late, nasubiria tu kesho sasa. Usijali, tuko pamoja. Ukikwama tu niambie tu bro, nitakusaidia. Asante sana dokta. Jordani alitabasamu baada ya kugundua jina Veronica. Alichukua daftari na kuandika kabisa jina la Veronica. Jina zuri sana. Vipi kama nikiita Verox? Wow. Itapendeza sana ise. Alichukua kalamu na daftari akawa ameandika Veronica kwenye dari na baadaye kwenye mstari wa pili akaandika Veroxi. Jordani alibaki na tabasamu sana kusikia jina Veronica. Alifarijika sana na kujipa imani kwamba atamuona tu. Alimwita Abdalla kwa furaha sana. Abdalla akawa amekuja na kukaa karibu yake akawa anamsikiliza. Hatimaye nimefanikiwa kulipata jina, anaitwa Veronica. Na pia yule mama alikuwa anamuuguza anafahamika kama Mama Ali. Abdalla naye pia alifurahi kusikia jina limepatikana. Hapo tayari mkuu. Tumempata kabisa, haina haja ya kuweza kusumbuka tena. Wote wawili wakafurahi sana kwa pamoja. Siku hiyo ilipita pia, siku nyingine ilifuata, siku mpya na siku bora zaidi. Jordani aliamka kama kawaida na kuoga. Siku hiyo alikuwa hana mpango wa kutumia chai, ila ilimbidi atumie chai kutokana na walinzi wake wasingekwenda bila kutumia chai, hivyo akalazimika kutumia chai naye pia. Wakati wako mezani wanatumia chai, rais alimwahi kudokezea mada kuhusu Jordani kuoa. Jordani, wewe sio mtoto tena mwanangu, unafikiria nini kuhusu kuoa? Rais akamuuliza mwanae ambaye tabasamu hapo hapo, taswira ya Veronica kama imemjia. Baba, na mimi nafikiria kuoa ila mwakani, sio mwaka huu. Jordani kama ameongea kwa kutabasamu. Sio mbaya, ila jioni nahitaji mazungumzo na wewe. Rais kama amemueleza mwanae. Pia na mimi nahitaji kuongea na wewe mzee. Kwa hiyo jioni kila mtu ana jambo lake. Jordani akaongea kwa kutabasamu kali sana mpaka babake alishindwa kuelewa.
Jordani alimaliza kunywa chai, baadaye akarudi chumbani kwake, alimchukua Abdalla peke yake na Jojo, baadaye wakawa wametoka kuelekea mtaani kumtafuta Veronica. Masudi alichukia kuona Jordani hana muda naye tena kama zamani. Natamani kumwona Veronica. Leo ninaiona ni siku njema sana kwangu. Kukutana na Veronica ni baraka sana kwangu. Jordani aliongea wakati Abdalla alikuwa anamfungia mkanda ili safari ianze. Ilikuwa tayari saa 2. Gari liliwashwa na wakaanza safari kuelekea pale kwenye eneo la tukio. Walipofika moja kwa moja Jordani akawa amemfuata yule dada wa chipsi. Jordani alishuka kwenye gari na kumfuata yeye mwenyewe. Mambo dada. Jordani akamsalimu yule dada huku Abdalla yupo nyuma yake. Salama tu kaka. Karibu chipsi, unataka za shingapi? Akiukweli mimi sitaki chipsi, mimi ndo yule kaka wa jana. Nilikuwa nimekuja kumuulizia yule dada. Ukasema kwamba labda kama nikiwa na jina lake ndo nije nikuulize. Oh bro, nimekupata. Maanake huyo mtu ni muhimu sana mpaka umerudi tena. Ndio, ni muhimu sana. Anaitwa Veronica. Jordani alitaja jina. Du, simfahamu huyo dada, lakini nahisi kulipatapata hilo jina. Dada akaongea kwa kijaribu kukumbuka kumbuka na kuvuta kumbukumbu kama anaweza kulipata. Hebu lipate basi tafadhali. Jordani kama ameongea kwa unyonge sana huko akiwa anafikiria basi akimkosa hapo ndo basi tena. Ana mdogo wake kiume ila Veronica ndo jina lake yeye. Jordani kama amezidi kumuelezea ili kumpa mwangaza zaidi. Yupo na wazazi? Sijui kabisa. Du, I say. Ni hatari kidogo na nachanganyikiwa eti. Dada akajiongea na kujikuna kichwa chake. Mamari naye humfahamu? Jordani kama muuliza, ukweli simfahamu. Ila njoo nikakuonesha watu ambao wataweza kusaidia. Yule dada kama amempeleka Jordani hadi kwa kaka mmoja hivi ambaye ni mranda mbao, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dijuma. Salama kama mkubwa. Jordani kama amemtolea salamu Dijuma. Nipo sawa kaka, nikusaidieje? Dijuma alifikiria kwamba ni wateja. Hapana kaka, tunahitaji msaada wako tofauti na kazi yako. Nawasikia tu, msijali kabisa. Unamfahamu Veronica, binti fulani hivi mweupe kama Mwarabu fulani hivi? Jordani kama ameongea huku akiwa makini kusikiliza jibu la Dijuma. Mnamtafutia nini? Na nyie ni akina nani? Hapo hapo Jordani alitabasamu na kugundua kwamba tayari ameshampata Veronica wake. Sisi tunamhitaji sana bro, nisaidie kumpata kakaangu, sina nia mbaya naye. Jordani kama mbembeleza sana Dijuma. Dijuma kidogo wasiwasi ulimwingia pamoja na wivu pia. Subiri hapa, kuna mtu atakuja kuwachukua. Ikabidi Dijuma wasaidie. Dijuma akapiga simu nyumbani kwao, akatuma mtu akamuita Junior. Walikaa kama dakika 7, Junior alifika akiwa mchafu maana alikuwa anacheza mpira. Niambie bwana Shem. Junior akamueleza Dijuma kwa utani. Wanamtaka dada yako hawa wapeleke mara moja. Twendeni wageni. Junior akaongea kwa akiwatazama Abdalla na Jordani. Junior akabaki na maswali mengi sana. Wametokea wapi tena? Walianza safari kuelekea kwao Veronica. Jordani alikuwa hajaamini kama alikuwa anakwenda kukutana na Veronica. Njiani alichukua simu na kumwandikia Jojo hivi: tunaelekea kwao Veronica, ila sijui kama ni kwa ukweli, hivyo tusubiri hapo. Sawa bosi, nipo zangu tu hapa. Sitaki kukuta kesi nyingine hapo. Jordani kama amemaanisha kwamba asifanye ajali tena. Waliendelea safari yao, hatimaye amefika nyumbani kwa Veronica. Jordani alibaki na kutazama tu nyumba, jinsi gani nyumba ilivyokuwa inafanania, nyumba chakavu. Junior aliwaletea viti vya plastiki, maana walikuwa na viti vya plastiki viwili tu. Baada ya Junior kuwapa viti, akarudi ndani na kutoka na dadake Veronica. Veronica alikuwa ni mrembo nyie, japo maisha magumu, ila bado uzuri wake ulikuwa uko vile vile. Shepu, tumbo dogo ambalo lilimfanya shepu kuonekana vyema, rangi nyeupe, lipsi zake kama lipstick ya pinki bana. Jordani alivyomuona tu Veronica alitabasamu mwenyewe tu akitamani hata kumshika mkono. Veronica alikuwa anatembea kwa shida sana, ila alijitahidi sana na kufika mahali walipo. Kabla Veronica hajaongea hata kitu kimoja, Jordani akaongea. Veronica, hatimaye nimekuona tena baada ya siku kadhaa. Veronica alishtuka akajua kwamba kimeumana tayari, yaani na jina langu wanalitambua. Alibaki anawatizama tu kwa mshangao. I say, patamu hapo. Wakati Veronica anaendelea kuwashangaa Jordani kupoteza muda. Unaendaje Veronica? Jordani akamuulizia hali yake. Kabla Veronica hajajibu, alikaa kwenye msingi wa nyumba kwanza, maana walikuwa na viti viwili, tunataraji Jordani na Abdalla walikuwa wameshafikalia. Naendelea vizuri, karibu. Veronica alijibu kwa upole. Ni mpole sana dada wa watu. Yaani mguu utabaki kwa hivyo. Jordani alijikuta akiwa anaongea bila hata kujitambulisha, yote ni kutokana na hamu aliyokuwa nayo ya kukutana na Veronica. Alifurahi sana kumuona Veronica, yani moyo wake ulikuwa unafarijika sana kiasi kwamba alitamani kumchukua siku hiyo hiyo na akaishi naye. Sijawapata mpaka sasa kaka zangu, ninyi ni akina nani? Msamaha lakini kwa swali.
Veronica alishindwa kujibu swala Jordani, akaona bora kwanza afahamiane naye, anazungumza na nani labda. Naitwa Jordani, huyo hapa naitwa Abdalla. Samahani sana, si ndo ambao tulikuwa tumegonga siku ile. Ulikuwa na vitumbua vyako unauza. Jordani akaongea kwa upole na kwa hali ya kujishusha, maana aliogopa huenda anaweza kumcharua na kuwafukuza. Dah, nyie watu hamna huruma ise. Siku tatu na leo siku ya 4 ndio mnakuja sasa kuniona. Hata kama mmelipia bili la sio poa kukaa kimya tu, mnashinda atakuja kunijulia hali. Mwenyewe siwafahamu ndo naona sasa hivi. Veronica aliwalaumu sana muda wote. Junior alikuwa yuko mlangoni anajificha ficha tu kusikiliza na kina nani hao. Jordani alijihisi vibaya sana kusikia maneno ya Veronica aliyokuwa anatamka, ila alichokuwa anatamka ni ukweli, lakini pia Jordani alihangaika sana kuweza kukutana naye Veronica. Lakini sasa Veronica yeye hakuwa anatambua, alichofikiria yeye ni kwamba walikuwa wamemsusa tu. Natamani ningekuhadithia kila kitu kilichotokea mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuja hapa, ila ni historia ndefu. Ila kiufupi nimehangaika sana kukupata Veronica. Yaani jina lako ndo kwanza nimelifahamu jana tu. Kakaangu, nimekaa hospitalini siku 3 kabisa. Nimerudi nyumbani jana, ila hospitali sikuwahi kuwaona hata siku moja. Ila nashukuru sana kwa kunilipia bili na kuamua kunitupilia. Maneno ya Veronica yalizidi kuwa lawama tu. Veronica alikuwa hajamuelewa Jordan, alikuwa anahisi kwamba anajitetea tu. Dada, samahani sana kwa kutokufika. Majukumu pia ni mengi. Jana tumefika hospitali tukaambiwa kwamba ulikuwa umeruhusiwa na mmeshatoka mpo nyumbani. Tukaanza kutafuta nyumbani kwenu mpaka tumechoka. Leo ndo tumefanikiwa kufika sasa hapa. Ila niombe msamaha kuanzia jana tulivyokuwa tumekugonga mpaka nilivyokuwa nimeshindwa kufika hospitali. Tunaomba msamaha wako tafadhali. Jordan aliongea kwa upole, hakutaka hata kuendelea na mada ile. Nashukuru kuwaona, maana uwepo wenu umenipa picha kuwa niligonga bahati mbaya sio makusudi. Pia nashukuru kwa kujitoa kuja kuniona kwa mara nyingine tena. Veronica, mimi nimefurahi sana kukuona. Mpaka moyo wangu umejaa na furaha mno. Natamani kubaki hapa kwenu. Jordan akaongea kwa tabasamu mwanana kabisa, huku akimfiksi macho Veronica. Usijali Jordani, tutazidi kwa pamoja. Asante sana. Vipi sasa kuhusu maendeleo yako? Naendelea vizuri, sema tu mgundo unanisumbua sana. Yaani, sio ukiingia baridi unauma sana. Utakuwa sawa Veroxi. Veronica alivyosikia jina Veroxi akatabasamu. Baadaye akamtazama Jordani usoni pake. Alishindwa kuendelea kumtazama baada ya kugundua kwamba Jordani muda wote alikuwa anamtizama. Veroxi sio jina langu. Veronica kaongea kwa aibu, macho yake makubwa akawa ameyashusha chini. Nimejisikia kuita tu hilo jina. Kwa hiyo wewe ni ruhusu tu. Jordan aking'ang'ania. Basi kama unalipenda haina shida, ila Veroxi ni mafuta ya kujipaka lotion hayo. Nafahamu kabisa, ila hayanaga harufu nzuri. Kwa hiyo sina harufu nzuri. Veronica kauliza kwa sauti ndogo jembamba na ya mvuto kabisa. Ukisikia sauti ya Veronica huwezi kuchoka kuisikia masikioni pako. Nakutania bana. Jordan akamjibu baadaye akawa amecheka wote. Wakaendelea stori zao na kama kawaida walijikuta wakiwa wanazoeana kwa muda mchache sana. Jordan alijikuta akiwa anampenda sana Veronica. Yaani alimpenda mno na lengo lake ilikuwa ni kutengeneza ukaribu sana kati yake na Veronica. Stori zikaendelea mpaka saa 5 mchana. Jordan alikuwa hatamani hata kuondoka, muda wote stori zilikuwa zinatiki tu yani. Veronica naye alijikuta kuwazoea utazani kwamba alikuwa anajuana baada ya miaka 10 kabla. Saa 6 ilipofika Jordan akaamua kuaga ili kuondoka. Nataka kukuacha Veroxi. Jordan akawa ameongea kwa tabasamu kwa kila mtazama Veronica alivyokuwa amekaa, mtoto kaumbika nyie. Sema wazuri wengi huzaliwa katika familia za kimasikini sana. Sijui kwa nini. Hata mimi msilimaji nimegundua hilo kabisa yani. Uzuri wa Veronica laiti kama angelikuwa kwenye maisha mazuri, angelikuwa ni Mwarabu fulani hivi. Sawa, tutazidi kuonana, ila mbona unanitazama sana? Veronica alimuuliza baada ya kugundua Jordan alikuwa anamtazama muda wote. Sababu wewe ni mzuri sana Veroxi, na macho utamani sana kutizama vilivyo vizuri na sio vitu vibaya. Veronica alijikuta akiwa na tabasamu kwa aibu. Baadaye kama ametamani kuinuka ili kuweza kuwatoa kidogo, alishindwa maana mguu wake ulikuwa unamsumbua sana. Akikaa sana akitaka kuinuka mguu ulikuwa unauma sana. Alishindwa kusimama na kuanza kuugulia maumivu. Veronica alikuwa anaugulia maumivu huku akiwa anakunja uso wake. Jordan alishindwa kuelewa imekuwaje tena. Nini Veroxi? Jina Veroxi lilikuwa limemkaa akilini mwake sana. Niko sawa, sema mguu unasumbua sana nikiwa nimekaa chini sana. Na wakati wa kuinuka waga naumia sana. Jordan akawa amemfuata na kumsaidia kuinuka, alimuinua pale na baadaye akawa ameinuka na kutoa shukrani. Veronica alisimama na kuacha fimbo yake ambaye alikuwa amepewa kwa ajili ya kutembelea.
Wakati Jordani alitoa shilingi 15,000 na kumkabidhi Veronica. Chukua hii hapa, ni kwa ajili ya matumizi. Hakikisha unakula, hakikisha unafanya zoezi la mguu ili uwe sawa. Veronica alipokea hela alizokuwa amepewa, zilikuwa ni nyingi sana. 15,000 watu watatu. Asante sana kaka Jordani. Umenisaidia sana kwa kweli. Karibu na naomba namba ya simu. Veronica alitabasamu baadaye kama mtazama Jordani usoni akashindwa hata kumjibu. Naomba namba Veroxi. Yaani huwezi kunipa namba yako? Sio kama siwezi kukupa, sema sina simu ndio maana nakosa jibu. Kumbe una simu, usijali kipenzi. Ila naomba chukua japo pen na karatasi nikuandikie namba za kwangu mimi. Endapo kama utakuwa na shida yote ile usite kunijulisha. Veronica alimuita mdogo wake Junior na kumuomba karatasi pamoja na kalamu ili kuandika namba. Junior alikuja haraka sana akawa ameleta mara moja kalamu na karatasi na kumkabidhi Jordani. Jordani akaandika namba baadaye akamkabidhi. Asante sana kaka, karibu tena. Usijali, hapa ni nyumbani, tutakuwa tunafika. Jisikieni huru. Ila mwenzio mbona ongei tokea alivyokuwa amefika hapa? Veronica akamuuliza baada ya kuona Abdalla yupo kimya tu muda wote. Sina cha kuongea ndio maana nipo kimya kabisa. Oh, poa. Safari njema jamani, tutazidi kuonana. Ila usisahau kufanya zoezi la mguu. Jordan kama amemkumbushia, usijali. Jordan akaondoka pamoja na Abdalla. Junior hapo hapo akatoka nje. Dada, watu ni wazuri sana. Imagine amekuachia pesa dada. Umeanza Junior. Kwa nifanyaje? Jiongeze bana. Junior kama ameongea baadaye kama ametoka zake na kumwacha dadake kwenye maswali mengi sana. Udogo mshezi, kwani hajui kama na shemeji yake ni Jumaa kule afa anamwambia dada jiongeze. Tatizo kweli kweli. Ngoja tuendelee msikilizaji kidogo kabla hujafika mwisho wa sehemu ya pili ya hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Ukurasa Mpya. Au ndo ukurasa mpya Veronica wapo ulifunuliwa kwa staili kama hii, au ulifunuliwa siku ile baada ya kugongwa na gari. Lakini Jumaa yeye yuko na Juma eti. Na Juma ni mtu ambaye ana mapenzi kabisa, lakini kuna kitu kimoja ambacho nina mashaka na Jumaa. Mama yake Ali alimuuliza kwamba kwa nini usimuoe mpunguzie mzigo. Akasema naweza kumuoa, lakini hakuendelea kumalizia kwamba kwa nini anaweka lakini kwenye masuala ya kumuoa huyu bibi wa kuitwa Veronica. Hebu tuende mpaka mwisho tuone nini ambacho kilitokea. Tunaendelea ifuatavyo msikilizaji. Veronica aliamua kupuuzia na kumuona mdogo wake kama utoto ulikuwa unamsumbua. Veronica alifurahi sana kuona kina Jordani, hasa baada ya kutambua ndo waliokuwa wamemgonga, alifarijika sana ise. Upande wa Abdalla na Jordani wakiwa wako njiani kuelekea walipomwacha Jojo, Jordani alikuwa na maswali mengi sana kichwani pake kuhusu Veronica. Je, ameolewa au vipi? Alitaka kujua kuhusu maisha yake kiundani, wazazi wake, babake, mamake. Na kilichomshangaza pia ni nyumba ambayo ilikuwa ni chakavu, mabati yalikuwa yamechoka kweli kweli, ya kizamani mno. Nyumba ilikuwa kubwa ila ilipoteza mvuto kutokana na muonekano wake, kitu ambacho kilimpa maswali mengi sana kichwani. Mkuu, naomba nikuulize kwanza, haya maisha mpaka lini? Abdalla akamuuliza Jordani ambaye alikuwa yupo mbali sana kimawazo. Swali la Abdalla ndo likamfanya Jordani kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Unasemaje Abdalla? Jordani akamuuliza swali kwa mara nyingine tena, maana ilionyesha wazi alikuwa hajasikia swali. Nasema ya maisha mpaka lini? Maisha gani Abdalla? Halafu namfikiria sana Veronica muda wote, ananijia akilini kwangu. Jordani kama ameongea kwa unyonge mpaka Abdalla kama amegundua kumbe mwenzake yupo mbali kabisa, yani bado yupo kwa Veronica. Yupo nyumbani kabaki huko. Unampenda Veronica bosi? Abdalla kama muuliza huko akiwa anamtazama Jordani ambaye alisimama na kujishika kiuno, akili zake zikawa zimefika mwisho. Alishusha pumzi ndefu sana na baadaye akamtazama Abdalla. Nampenda sana Verox wangu. Yaani yule binti lazima toka mama wa taifa. Ila sio level zako yule bana. Sema ni vile tu moyo umeshapenda, hauwezi kujizuia, ila kiukweli sio level zako kabisa Veronica. Veronica ni level ya moyo wangu mimi. Ila kinachonipa wasiwasi, Veronica sijui anaishi na nani? Navyomuona ni kama vile yeye ndo mwangalizi wa familia. Hujakosea mkuu. Nakumbuka pia siku ile ajali yule mama Ali alikuwa anasema hivi, huyu binti ndiye amebeba maisha ya familia, ndio tegemezi. Sasa sikuelewa, nikadhani kwamba ni mtoto pendwa sana kwao. Huenda Veronica ndo kila kitu kwao. Na kama ndivyo atakuwa anajiuzaga, maana mtoto wa kike kwa hali ile aisee, nimeona nyumba mbovu utafikiri kwamba nyumba ni ya kipindi kile kabla Yesu kuzaliwa. Jordan alikuwa hajaelewa kabisa kwa Veronica kumekaje kaje, maana nyumba ilikuwa haieleweki. Abdalla aliongea kicheko, alishindwa kuendelea kuongea kabaka na cheka zake tu. Abdalla wewe cheka tu, ila natamani zaidi kujua kuhusu familia yao. Natamani sana kwa kweli. Roho huruma ikawa imemjaa Jordani baada ya kuona nyumba mbovu ya kina Veronica na maisha aliyokuwa anaishi.
Mimi sikuelewa kama kaolewa. Kama ni binti bado yupo kwao. Mimi sikuelewa kama kaolewa. Kama ni binti bado yupo kwao, sikuelewa kabisa. Hapo na mimi bado nina maswali mengi sana. Ila ninavyoona ni kama vile hajaolewa. Ila yule binti ni pisi kali, sema tu maisha ndo ambayo yanamfanya awe vile. Ndio Veronica kaumbika ise. Kuanzia sura hadi umbile yani. Nampenda Veronica. Stori zikaendelea mpaka wakawa wamefika alipokuwa Jojo. Jojo alikuwa amenuna ile mbaya. Alivyoona akataka kuongea chochote kile. Jordan alipokuwa amefika na kugundua Jojo kanuna, alimtizama tu. Abdalla alifungua mlango wa gari ili Jordan aweze kuingia ndani. Jordan akaingia kwenye gari. Baadaye Abdalla akazunguka upande wa pili na kupanda kwenye gari. I'm sorry Jojo, yani tumekaa sana dia. Usijali boss, nimeelewa. Kwa kuwa ulikuwa na hamu sana kukutana naye, ndio maana umekaa sana na sio mbaya, nimeelewa. Jojo akamuelewa bosi wake. Hatimaye moyo wangu umetulia japo sio sana kihivyo. Jordan aliongea na kushusha pumzi ndefu sana. Tunaelekea wapi? Jojo akamuuliza Jordan ili kumpa maelekezo. Jordan akawa amefikiria kwanza kabla ya kuongea. Tunaenda kwa mama, hivyo basi tunaweza tu home nikatulie. Jordan akamuelezea Jojo baada ya kufikiria. Jojo safari kuelekea Ikulu sasa. Jordan alijikuta akiwa na tabasamu kila alipokuwa anamfikiria Veronica. Tabasamu halikukata usoni pake, alikuwa anatabasamu muda wote. Wakaendelea safari hadi Ikulu na kama kawaida alikuwa amepiga simu mlinzi mmoja ili afungue geti. Sababu kubwa kufanya kitu kama hicho ni kwanza ni sheria na pili ni kuogopa kuvamiwa. Basi walifunguliwa mlango wakawa wameingia ndani. Jordan akawa ameingia ndani, babake hakuwepo tena, alikuwa na kikao na waziri na mawaziri, hivyo akawa ameelekea chumbani kwake kupumzika. Alikuwa ni mwenye furaha sana siku hiyo. Masud akamfuata Abdalla ambaye alikuwa anaelekea jikoni kuchukua maji ya kunywa. Vipi bro? Naona mkuu ana furaha sana, kulikoni? Mmefanikisha? Masud alimuuliza Abdalla ambaye alikuwa ameshaweka tayari glasi mdomoni akinywa maji. Alipomaliza aliweka glasi kwenye kabati. Ndio, leo nimegundua kama Veronica ndo chaguo la jamaa yetu aise. Anampenda yule binti bala. Da. Ana mimi simpendi yule binti. Maskini wakigundua tu mtu ni tajiri waga wanateka advantage kabisa, yani wanataka sasa kuchuma mtu hela mpaka anachoka. Masudi akaongea kwa kuchukia sana. Na vile yule binti sio design hiyo, yupo tofauti kabisa. Ila unamjua jamaa yetu ni mtu wa akili za ziada sana, hawezi kujiweka tu wazi kwake. Atajificha kabisa yani. Abdalla akamuelezea Masudi baadaye kama ameondoka zake. Jordan alikuwa kitandani anapumzika zake bila shida, furaha ilikuwa imetawala moyoni mwake. Basi masaa yalizidi kusonga, hatimaye ilifika saa 11 jioni. Veronica alikuwa ndani anaandaa chakula cha jioni. Alikuwa anapika haraka haraka sana maana tochi yao ilikuwa inasumbua sana. Hivyo alianza kupika haraka kwa sababu ya mwanga. Alikuwa anapika ubwabwa na Chinese ambazo alikuwa ameshamaliza kuzikaanga tayari. Ubwabwa ndio ulikuwa uko jikoni sasa. Alikuwa anapika nje uani, kwa mbali akamwona Dijuma akiwa anakuja upande aliokuwepo, yani kwa Veronica. Veronica alifurahi sana kumwona Dijuma. Hatimaye Dijuma alifika alipokuwa Veronica. Karibu mume wangu. Veronica aliongea kwa tabasamu mwanana sana. Poa mke wangu. Vipi kuhusu maendeleo ya mguu? Afadhali kidogo. Lakini nikikaa chini sana baadaye nije kusimama ise naumia sana kwa kweli. Pole sana. Asante sana. Vipi za kazi? Tunapambana tu. Vipi, umeona wageni wako? Wageni wakina nani? Siwajui, ila Junior ndo ambaye kawaleta, hujaona? Veronica alivuta kumbukumbu akagundua kwamba ni jirani. Oh ya, nimewaona. Sema akili yangu haijakaa sawa, naona hivyo. Walikuwa ni kina nani wale? Wale waliohusika na ajali yangu wale. Oh, poa. Ila Veronica, nahitaji kuongea na wewe sana. Nahitaji utenge muda kwa ajili ya mazungumzo yetu muhimu sana. Dijuma alivyoongea tu hayo maneno kidogo wasiwasi na mashaka yakamwingia Veronica. Naomba tuongee hata sasa hivi kama utojali. Veronica alishindwa kuvumilia kabisa. Hapana Veronica, leo nimechoka sana, kwa hiyo nahitaji kupumzika. Dijuma kaongea kainuka na baadaye akamwaga na kuondoka zake. Hadi Dijuma kumwacha Veronica kwenye sintofahamu nyingi sana. Sio nzuri hiyo eti. Kwa nini simuelezi tu mwenzake akamuelewa? Lakini sawa. Ni hivi. Veronica alikosa amani ghafla. Maswali yalikuwa mengi kichwani. Wakati upo nje pale mama Ali alikuja na kumuona. Veronica, mbona kama na mawazo mengi sana? Vipi hali ya mama? Imekuwa mbaya? Mama Ali alimuuliza kuhusu hali ya mama yake Veronica, maana ndio kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinampa mawazo mengi sana Veronica. Mama Ali usijali, ni mawazo tu ya kawaida. Veronica alijitahidi kuforce tabasamu. Niambie nini ambacho kinakusumbua? Niko sawa mama.
Ila si unajua lazima niwe na mawazo kuhusu mamangu. Sijui atapona lini, mimi mwenyewe mguu unanisumbua. Veronica akamdanganya mama Ali hakutaka kuongea ukweli. Pole sana, yote hayo yatapita tu mwanangu. Kikubwa umepambana vya kutosha mpaka hapo, sio rahisi. Ila leo nimekutana babako mdogo pamoja na shangazi yako. Ikawaje? Nikaeleza kuhusu ajali uliokuwa umepata, wakajibu kwamba wana mtoto aitwaye Veronica wala ndugu aitwaye Veronica. Maneno yale yalimuumiza sana Veronica, ila alijaribu kupuuzia tu maana haitomsaidia kitu. Achana na mama Ali, mimi mwenyewe sitaki kabisa hata kuwaona, kwa hiyo wasifikirie kwamba nawajali sana, sina huo muda. Achana nao. Nimeshaachana nao anyways. Na kumbuka wale watu walifika kuniona leo bana. Asubuhi tukawa tumekaa mpaka saa 6 ndo wametoka hapa. Akina nani hao? Mama Ali alikuwa bado hajamuelewa Veronica alikuwa anamzungumzia nani. Wahusika wa ajali yangu. Oh, wamefikaje hapa? Junior ndo kawaleta, kama walikuwa wamekutana wapi mimi hata sijui. Tulikaa nao muda kabisa hapa. Ni watu simple sana, ila sikuuliza aliyekuwa amenigonga ni nani. Kwani itakusaidia nini? Ni vizuri kama mmeshaona na inatosha. Waliongea mengine baadaye. Mama Ali akawa amechukua shilingi 20,000 zilizobakia siku ile hospitalini baadaye na kumkabidhi Veronica. Hela zote hizo Mama Ali? Veronica aliuliza kwa mshangao, maana alikuwa anafikiri amepewa na Mama Ali. Yeah, ni zile zilizobaki siku ile hospitalini. Sijui kama unakumbuka. Yeah, nimekumbuka. Da, asante sana Mama Ali. Wameniachia pia shilingi 15,000 hapa. Kwa hiyo tugawane tu. Veronica alichukua shilingi 10,000 na kumkabidhi Mama Ali. Mama Ali alitoa shukrani, maana na yeye mwenyewe alikuwa kabuma kutokana na siku ile alikuwa akifungia biashara zake ndani tu, kitu kilichomfanya kurudi nyuma. Mama Ali aliaga na kuondoka zake. Usiku uliwadia na Junior akawa amefika usiku wa saa 2 za usiku. Na Veronica alikuwa akikasirika sana, ile mbaya. Kwanza alikuwa amemsubiria mpaka kachoka. Pili, chakula hawezi kula kama Junior hajafika. Aliogopa chakula kisije kuwa kidogo. Junior aliingia ndani akiwa na uoga sana ndani yake. Unatoka wapi? Veronica alimuuliza kwa hasira. Tulikuwa na mechi sisi na wale jamaa wa mtaa wa tatu kule, ndo maana nimechelewa. Junior, nimesema mara ngapi kwa ajili ya tabia yako ile lakini? Hutaki kunisikia Junior, niseme nini ndo unielewe? Wewe si mtoto mdogo Junior. Miaka 17 sio mtoto mdogo, umekuwa unaweza hata kuoa wewe. Dada, nisamehe kabisa. Unajua mimi naumwa siwezi kufanya chochote kile, akili zangu zilivyo ndogo. Unajua mimi naumwa siwezi kufanya chochote kile, ila akili zako zilivyo ndogo hata ujiongezi. Basi wacha niende nyumbani kumsaidia dadangu. Nisamehe dada, haitojirudia. Wakati akiwa anaendelea kuongea, mama yao alitamani kuongea kitu ila kama ameshindwa kutokana na ugonjwa wake. Njoo huku, chukua hii hapa hela, kanunue sukari hapo mara moja tu tuweke chai. Alimpa shilingi 2,000. Junior kama amechukua hela kama ametoka mara moja. Mama alitamani kuongea kitu ila wapi, alishindwa kabisa. Veronica akamsogelea mama yake baada ya kugundua mama alikuwa anataka kusema kitu ila alikuwa anashindwa kuongea. Machozi yalimtilika alipokuwa anakumbuka mama alivyokuwa mzima hapo kabla. Moyo ulimuuma sana. Akajikuta akiwa anamuukia mama yake kwa kilio kikubwa zaidi. Saa mbili hizo rais alikuja kutoka kwenye kikao na cha mawaziri. Alifika kaoga na baadaye akawa anatumia chakula, akatuma mlinzi mmoja kumuita mwana Jordan. Jordan alivyokuwa amepokea ujumbe baba yake, alimfuata alipokuwa, maana ilikuwa ni chumba fulani hivi kama cha mkutano. Jordan akawa amefika na kumkuta babake pamoja na mama yake mdogo. Ehe. Jordani alishangaa kikao gani mpaka mamake mdogo awepo. Ila Jordan aliona kwamba sio mbaya, alimtolea salamu babake. Baadaye alikaa akijua hapa babake anataka kusema kuhusu msamaha kati yake na mama mdogo wake, mke wa babake. Vipi unaendaje, maana sikuwa hapa siku nzima? Rais akamuuliza Jordan mwanae. Ah, baba poa tu, vipi weka za kazi? Salama mwanangu, kidogo mambo yanakwenda sawa kabisa, namshukuru Allah. Rais pamoja na familia yake wote walikuwa Waislamu kabisa kwa kizazi na kizazi. Amen. Allah ndo muweza wa yote, kwa hiyo lazima tumshirikishe. Jordan akajibu wakati huo mama yake yupo kimya tu kabisa, anafikiria tu wa kumwagia majibu baridi. Ah, lengo la kuitia hapa mwanangu ni kuhusu mke. Ulisema kwamba utaoa mwakani, haina shida, ila mke yupo tayari hapa, wala hana shida mtoto watu kabisa. Jordan aliishiwa nguvu mwilini, yani leo hii katoka kukutana na Veronica, moyo wake ulikuwa umetulia kabisa, kabla hajakaa sawa aletoa mke. Jordan alijikuta akiwa anachanganyikiwa kabisa. Baba, sijakuelewa. Utaelewa taratibu tu mwanangu. Kiufupi ni kwamba ni hivi, Mariana yupo pale kwa ajili yako. Unasemaje? Baba, ni utani tu ule, mbona sijamaanisha eti? Jordan alikanusha kabisa, maana alikuwa anafikiri huenda ni kwa sababu ya utani wa asubuhi ndio babake alikuwa amechukulia serious.
Hata bila hivyo, Mr. Merin Ndumeme ni mtu wangu wa karibu tokea nipo kijijini kabisa huko, alikuwa yuko ni chali wangu kabisa. Yaani mpaka leo naziishi ndoto zangu ni kwa ajili yake, kwa hiyo nataka kudumisha umoja wetu. Baba, hapana, sipo tayari. Jordan akachukia sana. Kwa nini upo tayari? Rais akamuuliza. Wakati huo mama alikuwa kimya tu, hakutaka hata kuongea kabisa. Baba, nina mchumba wangu ambaye hata leo hii naweza kumchukua. Unasemaje? Mama wa taifa ni mke wa rais akauliza kana kwamba alikuwa hajasikia vizuri. I say, kazi sana. Mpaka hapo msikilizaji, tuishie katika hii sehemu ya pili. Tusimalize burudani ya sehemu ya tatu msikilizaji, kwa sababu unajua ikoje? Huyu jamaa kamuelewa Veronica bila kujua Veronica na mtu wake wa kuita Ijumaa. Ijumaa ameitisha kikao na Veronica, kuna mambo anataka kuongea. Lakini kumbuka alitia wasiwasi mama alipokumwambia kwamba muoe Veronica katia mashaka, au anataka kumwambia kwamba hawezi kumuoa na vitu kama hivyo. Au anataka kumwambia kitu gani? Maana alipofika tu pale akamwambia na jambo la kuongea na wewe. Tuongee basi, nimechoka. Tutafuta muda tuweze kuongea. Basi katika sehemu ya tatu tutacheki maongezi yao yalikuwaje. Lakini pia huyu mtaalamu wa kuita Junior atawaeleza nini wazazi wake hapa kwamba ni Veronica ndo mpenzi wake. Mbona hajamwambia kuhusiana na masuala ya mapenzi wala kuoana? Na kumbuka ule Veronica anamuita Dijuma mume wangu, ni kumaanisha kwamba yeye kafa kaoza kwa Dijuma na wala sio kwa mtaalamu Jordani. Sasa varangati hili liko ndani ya ukurasa mpya. Nani ambaye anafungua ukurasa mpya na nani? This is new chapter msikilizaji, iliyotungwa na bibi wa kuitwa Melissa Bahati Bungu, ikiwa inasimuliwa na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Nikuombe kitu kimoja msikilizaji, kabla hujaondoka hapa, kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kutucheki pale WhatsApp kupitia 0677062012. Ukituma tu ujumbe pale itakujia linki ambayo itakuonyesha jinsi ya kuweza kusubscribe channel yetu ya Simulizi Mix pale WhatsApp, lakini pia group letu la Simulizi Mix pale WhatsApp, lakini pia utakuwa unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia inbox yako ya WhatsApp. Ukitaka kujua chochote kuhusiana na Simulizi Mix, basi sisi tuko pale kwa ajili ya kuweza kukujibu maswali yako yote na kukusaidia chochote unachotaka kuhitaji kupata kutoka Simulizi Mix. Tukutane basi kwenye mwendelezo, itakuwa ni sehemu ya tatu ambao ndani ya SMX app huko mpaka mwisho kabisa. Ina vipande kama 8 hivi, sio zaidi ya 10. Simulizi ya new chapter. Kwa hiyo unaweza kuvipata pale ndani ya SMX app mpaka mwisho kabisa sasa hivi kwa bei ya rejareja au kwa bei ya jumla. Bei nafuu sana. Unajipatia mpaka mwisho na unapata simulizi nyingine baada ya hapo, kwa sababu kule simulizi nyingi mpya zinapatikana huko YouTube, hazijafika bado, ni ndani ya SMX app. Tukutane huko sehemu ya tatu kuendelea na simulizi yetu ukurasa mpya, new chapter.